Wakati shirika la ndege nchini ATCL likizindua safari zake mkoani Mtwara, serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 10 kwa mkoa huo kuboresha uwanja wake. ATCL imepata uwezo wa kurejea katika mikoa mingi baada ya serikali kusitisha safari kwa muda mrefu kutokana na serikali kununua ndege mbili mpya, huku ikiwa imeshaagiza ndege nyingine 4 katika mkakati huo wa kulifufua shirika hilo. Safari ya ATCL mkoani Mtwara imezinduliwa na Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Edwin Ngonyani kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Imekuwa ni suluhisho kwa kuunganisha mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Kigoma, Bukoba, Dodoma, Kilimanjaro na Zanzibar, na leo hii tunaona Ruvuma na Mtwara nayo inaingia kwa huduma nzuri za usafiri wa anga kwa kutumia ndege za shirika la ndege Tanzania, Tanzania National Flag Carrier. Na siku ya leo mkoa wa Mtwara umekuwa ni miongoni mwa mikoa itakayohudumiwa na ndege za ATCL, ambapo kutasaidia kuunganisha kibiashara mkoa wa Mtwara na mikoa mingine kwa muda mfupi na kuleta tija kwa wafanyabiashara na wananchi wake kwa ujumla.
Wakati hii ndege inatua tayari mkoa wa Mtwara tumeshatengewa shilingi bilioni 10 za Kitanzania kubadilisha uwanja huu kuwa na hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo ni mradi ambao unakuja kubadilisha uwanja kwa maana ya runway, ni mradi ambao unakuja kutujengea jengo la kisasa la kusubiria abiria pamoja na barabara nzuri kabisa ya kisasa ya kuingia katika uwanja huu.
Imeelezwa kuwa gharama za ndege hiyo itakuwa ni kuanzia shilingi 180,000 kutoka Mtwara kwenda Dar es Salaam, huku mtoto akilipa asilimia 10 tu ya gharama hiyo. Nao wananchi wa Mtwara walikuwa na haya kuelezea baada ya kuzinduliwa kwa safari hizo.